Show nyingi Kongo, tena show kubwa. Watu ambao wako Kongo Ubembeni kote, ambao wako Ubembeni wanajua kitu ambacho nilifanya kule.
Okay.
Vitu vikubwa nilivifanya. Lakini cha kushangaa hivi kweli, mbona vile vitu niliviacha ghafla? Je, hivi ni vigumu kwangu mimi kumuita tena Follow au kuita kundi langu tuingie kwenye nani kurekodi wimbo?
Ah, sio vigumu.
Si vigumu, ni mimi kuamua tu tufanye kile kitu. Na kwenda tena kufanya kile kitu, tufanye kitu iti na kina Follow. Kwangu ni kitu cha kawaida. Lakini kitu ambacho mimi naogopa, nitafaidika nini na umaarufu wangu wote, hela yangu yote, ni yangu yote, nilipate leo afu nikifa ndiye jehanamu ya moto. Maana jehanamu ya moto bro ipo. Na kila mwanadamu hapa chini ya jua ambaye ana mwili, hii mwili itarudi kwenye udongo, lakini roho yako itamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa hiyo roho yako ikienda kukutana na Mungu, na Mungu ni mtakatifu, afu wewe na roho yako ilikuwa ikifanya uchafu, Mungu ataipokea?
Okay. Haitopokea.
Hapa atachukua aende kule jehanamu ya moto. Kwa hiyo mimi nakubali kuchakaa, nakubali kutukanwa, nakubali kuonekana kwa kawaida, lakini nifanye injili kwa watu, nihubirie watu mtaani, ili nitakapokuachana na mwili Mungu anipokee.
Ah, kweli.
Nitumike yale ambayo Mungu anapenda ili Mungu anipokee. Kwa maana kipindi mimi nafanya injili Bunagana kule, kuna watu ambao wanatoka Kongo.
Ya kule Bunagana.
Bunagana, watu ambao wanatoka Kongo kule Bunagana kule. Nilikuwa ni muda kule wanatoka Kongo, lakini nilikuwa nafanya injili kwenye mavilaje tu. Kipindi nilipoenda Bunagana kufanya injili kule, nikafika watu wakaja, "Hii oh mama, tulikuwa hatujakuonaka, tulikuwa hatujakuonaka. Tushaona kina Follow kwa kina Nyako, tushaona huko, lakini tulikuwa hatujakuonaka, bora tumekuona. Kwa hiyo tulikuwa tunakulipia 5,000 Kongo wewe kukuona kwa hela, lakini tumekuona kawaida tu." Nikamwambia kuniona kawaida, shida mnaniona kawaida, lakini mimi najua ninachokifanya.
Yeah.
Niko kawaida, nakubali kushuka nini na nini, lakini najua namtumikia nani? Namtumikia nani?
Natumikia Mungu.
Kwa hiyo ile mambo ya kujibrandi tena nione watu nijifiche, nijivimbishe nini, na bora nijishushe mbele ya watu ili Mungu ajue mwanangu anafanya nini hapa chini ya jua. Na ikitokea na mimi napata ile neema kuingia mbingu, Mungu anipokee na anipatie taji, ni kitu ambacho napambania. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi havinipi tena taabu na kunitisha ni vile kuona hata waimbaji waimbe. Kwa hiyo ukiangalia kwa uimbaji hata kambini umeshuka.
Umeshuka ya umeshuka sana.
Umeshuka bro wetu, ungekuwa kweli umeshuka. Kwa hiyo hata waimbe, wavae, wawe na mademu, wafanye mabrandi, malocation, wapige mapicha. Mimi kwangu naona kama ni ujinga tu, maana niliyapitia na kuna mengi ambayo na mimi niliyafanya, wengine hawajayafanya.
Okay.
Wengine ambao ndio tuliyafanya, wengine hawajayafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakinitishi.
Yeah, okay.
Hakinitishi hata wakiimba waibuke tena kwa kiwango cha juu. Hamna shida, wafanye wanavyojua, lakini mimi bora mimi niibuke kwa kiwango cha juu, Mungu ndo aniinue katika huduma yake ya injili, aniinue, maana mimi nijue kana namtumikia Mungu mwenyewe, na ikifika one day na mimi mbingu niende, kuliko kufa afu niende jehanamu ya moto, hakuna faida yoyote.
Okay.
Ya.
Na kama gisi umezungumza mengi na nafikiri kwamba vijana wanasikia na pia kwa ambao watakusikia basi watatendea kazi na ambao watasikia basi watafuata yale yale ambao ya wanaoyajua wao. Lakini tukiangalia sasa hivi unapata linki za watu na kama gisi ulizungumza kwamba tukiangalia mziki wa Kempo umeshuka. Hivyo tukuambia zinakuwa sababu zipi ambazo zimefanya kidogo mziki wa Kempo umeshuka?
Mambo ya nani ya vitu vya nani vya dunia tena vinipi nani tena kufuatilia, lakini unaambiwa kwenye Biblia kuna maandiko yanakuambia kila kitu kina wakati wake na majira yake.
Ya dunia. Okay. Yeah.
Na Mungu kama Mungu kushusha kitu au kumpandisha mtu, Mungu ni dakika moja tu.
Yeah. Dakika moja.
Nikikwambia tuongee kwa kidogo kitu ambacho kinafanya nani uimbaji wa Kempo upate pao. Tuangalie kwa hata huyu Dogo Founder alikuja akatrendi, lakini hakutrendi kwa miondoko ya uimbaji wake wa Kempo, alitrendi kwa miondoko kama uimbaji wa Kigoma wa wapi, ina maana alikuwa akiwekwa, alikuwa yuko kwenye Kempo.
Akatrendi. Kempo. Tanzania.
Tukiingia kwenye Kempo ambayo alikuwa akionekana kupeleka uimbaji wa Kempo, alikuwa ameshakuwa ni True Music na Grand Music, yani Kirui na Bana Ponga ndio alikuwa ameshakuwa anapeleka kama uimbaji.
Okay. True Music. Okay.
Na ukija kuangalia kwenye Bana Ponga, Bana Ponga akitoa kiki, Kirui akijibu, uimbaji tena unafaa unainuka.
Unainuka yani.
Kirui akitoa kiki, Bana Ponga akitoa kiki, akijibu Kirui, uimbaji tena unafaa unaibuka, na nini ikakuwa kama ni kundi mbili ambayo inaibua wengine watu ambao wako chini.
Unaibuka. Okay.
Kwa hiyo katika Bana Ponga, ili Kirui trend, Bana Ponga wa trend kwa.
Yeah.
Ili Bana Ponga wa trend, Kirui nayo ifanye nini?
Trend.
Trend. Kwenye Bana Ponga kumetoka chumvi.
Yeah.
Chumvi imetoka. Ambayo ilikuwa ikifanya Kirui trend au ilikuwa inafanya Bana Ponga wa trend au ambayo ilikuwa ikifanya, maana Kirui pa ki trend. Ili Bana Ponga wa trend inabidi Kirui kwa hii trend, itoe ngoma trend ili Bana Ponga nao andae ngoma kuu ya kutrend. Ili Kirui nani Bana Ponga nao nani Kirui nao trend kupitia Bana Ponga, Bana Ponga nao toe chumvi kubwa ili Kirui nao ipatie ile chumvi tu trend, ina watu kwa tukitrendishana kivipi.
Yeah, okay.
Kwenye Bana Ponga chumvi imejitokea.
Lakini pia tukiangalia kwenye Kilio kuna utamu mwingine ambao ulitoka toka kule, akina Kedina wale walitoka toka katoka toka kule. Kwa hiyo ikawa kwenye wana pongo katoka utamu na kwenye Kilio katoka wengine utamu. Kwa hiyo ilibidi kila nyumba ifanye ishuke.
Yeah. Yeah, okay.
Ishuke, ishuke, ishuke. Kwa hiyo mimi najua yote ilikuwa ni mpango ya Mungu bro. Labda mimi ninge uwepo wangu ungekuwa ungali kule kwenye Bana Ponga.
Yeah.
Tungekuwa tupo ile kundi ingekuwa ipo kwenye ile level. Ingekuwa ipo tu kwenye ile, ingekuwa ipo level ya juu, maana mimi najua ni Mungu kule kwa hapo.
Ah, okay. Ah, okay.
Najua, najijua mimi na yale ambayo naongea wenyewe ni mashahidi, sio kwamba anajitapa, wanajua kama naongea kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka kwangu kule ni namna moja au nyingine ya vijinyimbo vya Kempo kushuka.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukija kuangalia hata nani huyu Biguru na alikuwa ameshakuja.
Biguru.
Alikuwa ameshakuja na yeye alikuja kwa kiki ya kunitukana mimi na Emoto.
Ah.
Hakuna ambaye anamjibu tena.
Wizgenge.
Hakuna ambaye anamjibu.
Yeah.
Mimi nikaokoka, mmoja wake kaa kimya Ulaya. Kwa hiyo naye akafanya nini?
Kwa hiyo naye akashuka.
Inabidi naye afanye nini? Ashuke.
Ashuke.
Bana Ponga nao chumvi imetoka, inabidi nao afanye nini?
Washuke.
Na hivi Kiriwata kamtukana Bana Ponga, Bana Ponga jibu ngoma iende mbali, hapana.
Yeah.
Inabidi Kiriwata akimtukana wao haitaenda, maana chumvi kumetoka.
Good.
Kwa hiyo inabidi kila kitu kishuke shuke kishuke shuke shuke.
Yeah, kishuke shuke, yeah.
Ina maana mimi kwa kutoka kwangu pia nyingine nani pengo kubwa ya vitu vya nani vijinyimbo vya vikembo vya Kempo kushuka.
Yeah, okay.
Naongea kweli, sio kujitapa mbele ya TV, mimi naongea kweli.
Yeah.
Kutoka kwangu mimi nani mwingine nani mwingine kati ya vijinimbo ya Kempo kushuka bro.
Ingine tatizo ambalo, yeah, okay.
Lakini kutoka kwangu mimi ni mpango wa Mungu. Ndio nakwambia Mungu akitaka kuinua mtu huwaga anainua tu. Na akitaka kushusha kimwa kitu. Yaani mtu anaweza, Mungu anaangalia kwa mtu anaangalia, acha tu anapata tu macho.
Ah, okay.
Lakini anaangalia hapa nitashika nani ili kitu kitoke. Yaani nikishika huyu hapa vitu vyote vimefanyaje?
Ah, yeah, okay.
Vimeshuka. Lakini kwa bidii ambayo nilikuwa naona akili yangu mimi hauja talent yangu ya uimbaji. Mimi ningekuwepo kule tungekuwa vile, ingekuwa vile kule.
Yeah.
Ile kundi ingekuwa ishakuwa tena kwenye hatua kubwa mbali tena.
Yeah, okay.
Mimi naongea hata kujitapa, naongea kweli, naongea ambacho najiamini bro.
Ah, no, unazungumza kweli ya.
Na ndio maana kwambia hata uimbaji wangu nani yangu mimi imeshuka, nani kutoka kwangu vitu vimeshuka. Mimi hiyo comment naipata nyingi mtandao nani mtaani kwa natembea, watu wengi wananiambia, wewe mbona umetoka vitu vimeshuka shuka vimeshuka. Utajaribu kuhoji hata wengine watu watakwambia hivi, mashabiki tu wa mtaani watakwambia, wewe kutoka mbona uimbaji kama umepotea, wewe kutoka mbona kama kundi imepotea nini, ina maana wewe ulikuwa kuwa aje kule. Nikamwambia umuhimu wangu nimejua umuhimu wangu baada ya mimi kutoka.
Yeah, okay.
Na vitashuka tu, vinashuka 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 na vitakuwa vinashuka mpaka hivi kambini ambayo vimekuwa iti ni mabodaboda, kila mtu ameshakuwa montare.
Montare ya.
Lakini natakiwa tuwe ichi kwa nyimbo, kwa vitu vya Injili, tuwe ichi kwa nani, kwa Mungu bro.
Ndio. Tujibezi sana kwa
Kwa mambo ya Mungu, tunatakiwa tuje tutende kwa mambo ya Mungu.
ah,
Na hivi punde tu Mungu atanipushi tu na mtaona Mungu atainuka, maana Mungu alianitoa kule, ana nia yake huko kuleta huko.
mambo tena ah.
Ana lengo la kuleta huko. Na lengo lake kama yeye alikuwa akinifanya mimi niwe mkubwa kule. Na alikuwa akiniona kule nilivyokuwa, na vile atakiwa kunifanya tena mkubwa huko.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nawaombeni tu wote ambao wanafuatilia interview hii, waje tufanye nani? Tumfanyie Mungu, tumtumikie Injili, huduma kadri na vile ambavyo atakavyokukuita.
Ah.
Na kuja kuangalia hata huyo founder mwenyewe nayo vipi hapo.
Ametitia kidogo yani.
Ameshukia yeye.
Ah, okay.
Kwa hiyo ninashuka, kila kitu kina wakati wake bro.
Yeah.
Ila na mimi labda kama kuna wengine ambao wamefanya nani game ya kambini shuki. Kama kuna watano au 10 na mimi wala wawili wa mbele mimi nimo.
Yeah.
Ya mimi kujitapa mimi nimo bro.
Okay, na kidogo nijaribu kuulizia kuhusiana na hichi kitu ambacho watu wanazungumza kwamba kilichokufanya mpaka wewe kujitoa kule na kujikita kwenye masuala ya Injili sana, kwamba kuna kitu ambacho kilitokea sana ambacho kilikufanya wewe mpaka ujifosi kujipeleka kule kwenye Injili. Nipoweza kuambia nini watu ambao wanaongea maneno kama hayo?
Ya mimi kitu ambacho kimenifanya mimi nitoke kwenye yale mambo, nije kuingia huku kwa dini na nafanya injili.
Yeah.
Cha kwanza naogopa kwamba jehanamu ya moto.
Yeah, okay.
Ya ipo jehanamu ya moto ipo real. Na cha pili mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya bro. Mimi waga ushuhuda wangu mimi waga na kuwa naongelea ushuhuda wangu kwa watu wengi, niwaambie tu kweli, maana Mungu yupo.
Yeah, Mungu yupo
Mungu yupo. Nakumbuka one day mimi kukutana na Mungu, ndio kukutana na Mungu kwenye ndoto.
kwenye ndoto.
Na nilivyo nilikutana na Mungu kwenye ndoto nilikuwa tunaimba vitu vya kidunia.
Ah.
Nilikuwa hiyo kipindi hicho nilala na leo ya pombe na kunywa pombe, lakini nilikutana na Mungu kwenye ndoto.
Ah, okay.
Akaja akanifunulia, ilikuwa ni maono, Mungu akanifunulia kidogo ya namna dunia itakavyoangamia.
Yeah. Itakavyoangamia yani.
Akanionyesha, afu katika ndoto ile mimi nikawa nakimbia ile adhabu ambayo watu wanapata, nikawa nakimbia, nikaenda kimbilia mpaka maeneo fulani ambapo wanamwabudu Mungu.
Wanapata. Yeah.
Nikutanisha na eneo watu wako ni malaika.
Malaika.
Watu kama malaika hivyo wanaabudu Mungu. Ni ile watu ni ndani, watu wote ni wa malaika tu. Nilivyofika pale mimi nikataka niingie kwenye ile nyumba ambapo kuna malaika, wakawa wananiambia, wakawa wanafanya mkono wao hivi kama wananiambia rudi.
Wanakuambia rudi.
Hiyo ndoto nishtukaka, nikawa na mimi mwenyewe nikawa najiuliza itakuwa ni pombe ambayo nakunywa au ni nini? Baada ya wiki ndio katokea tukio la mimi kwenda kuokoka.
Okay.
Wewe ushawahi kuona mtu uko hapa afu unaona kama mwili wako tena unatoka hivi?
Okay.
Mungu, uko hapa afu unajiona wewe tena unatoka. Wewe tena unajiona wewe unatoka hivi na wewe ndio huyu, lakini kuna mwingine wewe anatoka hivi.
Yeah.
Yeah. Hicho ndio kitu nikutaka hicho. Najua dogo Shauri anaelewa hiki kitu. Mdogo wangu nilikuwa niko naye njiani, anakia nipeleka nyumbani. Niko naye njiani afu mimi naona kama tena mimi natoka hivi.
Unatoka hivi.
Namwambia dogo mimi natoka naenda kukufa hivi.
Okay.
Dogo akabaki pale ametamaki, mimi nikakimbia mpaka ushangaa mimi nakimbia, nilikuwa kimbia huko nyumbani, nakimbia nyumbani ili nije kwa babangu aniombee. Hayo babangu ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Nakimbia nyumbani nije kwa babangu aniombee, lakini kipindi ambacho natoka FM na kukimbia nyumbani, nataka nivuke mfereji hapo nije huko. Kulikujaka upepo. Mungu yupo bwana. Kulikujaka upepo ukaniinua namna hivi juu. Ukanirusha mpaka mimi nakimbia kwenda nyumbani, lakini upepo unanirusha kanisani. Alafu imagine walikuwa wamefunga na kufuli, lakini upepo uliweza kunipush mpaka kubomole mlango na kujikita mpaka ndani.
na kujikita
Na kitu cha kwanza mimi kuingia mle ndani ilikuwa ni kwenda kupiga magoti na kuanza kuomba Mungu rehema. Na mimi kitu cha rehema kenyewe nilikuwa sijui hata kichwani Na nilikuwa naomba Mungu rehema mule na kuwa naimba manyimbo ya wokovu mule ndani.
Ulikuwa juu yani.
Watu wanaanza kuniombea, ndio habari ka trend camp eti nimekuwa kichaa.
Nimekuwa kichaa.
Nikawa naombewa mule, nikawa naombewa, nikawa naombewa mule mbele. Nikawa natibiwa, nilipelekwa huko na huko kutibiwa. Hela nilikuwa niko nana, nilikuwa nifanya nikiomba mtu wa Ulaya hela ama management ambao ni manage kipindi cha Bongo.
Yeah.
Kwa Mungu awabariki kwa ile ambayo walifanyia. Walikuwa kitoa hela, nikipiga tu wanatuma hela. Wanatuma hela. Sasa hela ipo, lakini matibabu haipatikani. Pelekwa huko na huko, matibabu haipatikani. Wanaona magonjwa ndio haya, lakini matibabu haipatikani.